Niko na viongozi wengi, lakini kwanza wacha nimuite Gavana Ray. Wapi ndugu yangu Mheshimiwa Sakaja atusalimie.
West oye! West oye! Wapi mbwekse ya rais? Tuone mbwekse ya rais, mbwekse ya rais. Your Excellency. Rais wetu ako na mpango, is a man with a plan and a purpose. Si ni kweli? Wangapi hapa mnafurahia kazi ya rais wetu? Mkiona. Your Excellency, don't mind what anybody says. This is the way to transform our country. Hawa vijana mwaka uliopita walikuwa hawana kazi, sasa wamepata kazi na kazi itaongezeka juu wengi bado wako kwa dimanga kule nyumbani. Sasa nyinyi mnaona mimi na rais tumeshirikiana, tuendelee ama tusiendelee? Tushirikiane ama tusishirikiane? Tuendelee pamoja. Mungu awabariki, tunawapenda sana, asanteni sana.
Haya, niko hapa na mama wetu wa kaunti, sema tu jambo mheshimiwa.
Habari zenu? Mimi nataka kusema niko kwa komiti ya housing na sisi tunaunga rais na ile kazi anafanya. Mimi nataka kuambia hatukati ile mkono ambayo inatulisha. Tukae na rais ili ajenge manyumba Kenya nzima. Asanteni.
Niko hapa na mbunge wa Kabete jirani hapa.
Haya, haya, harambee tutam, harambee, harambee. Your Excellency, nataka nikuambie sisi kama Wanakabete tunajivunia hizi nyumba ambazo umejenga hapa. Nataka nikuambie Your Excellency, wanapotutusi tuwaonyeshe affordable housing, wanapotutusi tuwaonyeshe masoko, wanapotutusi tuwaonyeshe mabarabara, wanapotutusi tuwaonyeshe mashule ambazo tunajenga. Your Excellency, nataka nikushukuru kwa sababu umenipa shule tatu ambazo zitajengwa chini ya project hii. Umenipa shule yetu ya Dongoro orofa ya darasa 16. Umenipa darasa ya Wangige darasa 11. Umenipa Keng'ero darasa 16. Kwa hivyo mimi nashukuru Your Excellency. Harambee! Harambee! Tuko nyuma ya boss. Tuko nyuma. Tukae hapo. Mungu awabariki.
Haya, niko na MCA wetu hapa Bwana Onalo Orlando awasalimie.
Orlando. Vijana power! Vijana timim! Sawa sawa, leo tumefika. Mumeona rais yako hapa. Wengine wanasema ati mimi ndio niko. Sasa sisi tunawaambia sisi ndio tuko na tuko hapa kuishi. Lazima rais amalize kazi alianzisha. Rais, mimi nataka nikuombe kitu moja. Hawa vijana wamenituma na wakaniambia hizi nyumba pia hao wanataka, na wamesema hizi nyumba ni 75,000 deposit. Sasa vijana mjitokeze, mlipe hii 75,000, hii ingine mlipe kidogo kidogo kwa kazi ya rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Wacha nimwambie
Two term, two term. Asanti sana.
asante Bwana Orlando, hawa vijana umesema vizuri. Unataka kukaa Orlando amesema 75,000, lakini wacha niwaambie sio 75,000. Mnajua ni pesa ngapi? Mnajua deposit ni pesa ngapi kwa social housing? Zero, sufuri. Hakuna deposit. Mnanisikia? Deposit ya social housing yenu nyinyi vijana, deposit yenu ni zero. Hakuna deposit inatakikana. Wewe kazi yako ujipange, alafu utakuwa tu unalipa kama vile unavyolipa rent. Nyinyi mnanielewa? Mutajipanga? Mutajipanga? Hebu nione wala anasema utajipanga. Bas, niko hapa na Bwana Karauri, mbunge wetu wa Kasarani.
Oye! Westlands oye! Nairobi oye! Sasa safari ishaanza, si ndio?
Nairobi tunaibadilisha kabisa. Kwa hivyo hapa Kabete, Westlands, Nairobi nzima tushikane, tuelekee wapi? Tuelekee wapi? Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Oluoch, mbunge wetu wa Mathare.
Haya, Kanairo oye! Vijana oye! Asanteni sana. Hawa watu walisema hii mambo ya housing ilikuwa ni kipindi. Hapa ni kipindi ama ni kazi? Ni kipindi ama ni kazi? Hebu nione wale wanasema ni kazi ya rais. Nikimalizia, hawa watu waliwacha debate ya housing because they know, Your Excellency, it is working. Wamekimbia nyuma ya tent. Waambieni warudi kwa tent. We want to discuss housing, mambo ya kazi kwa vijana. Sasa wanalipa karo, NIH wanajilipia kwa sababu ya mambo ya housing. Asanteni sana.
Niko na mbunge wa kutoka
Wanakabete oye! Wana Nairobi oye! Asante sana Rais, hawa vijana wamepata kazi na affordable housing, tunakurudishia shukrani. Hata hiyo phase 2 tutakuwa hapo kwa phase 2. Hata ile masoko unajenga hapa kwetu tunakushukuru sana. Na vile umesema social housing ni hawa vijana. Vijana tujiandikishe tu kwa boma yetu, kutoka hapo a social housing ni zenyu. Oza oza. Dojo Babel, Dojo Babel. Rais, alafu tukienda ukiniacha mimi na Wamashukuru hapa, mimi na Wamashukuru na hawa vijana tunaweza kacheza kama sisi. Asanteni sana na Mungu ambariki. Asante sana.
Haya, niko na mbunge wetu wa Kibra, my friend Mr. Orero.
Haya, tukisema ni mbaya, mnasema mbaya, mbaya, mbaya. Sasa tuweke mawe, tuweke, tuweke, na tunasema tunataka power, tunataka, tukataka. Haya, gumzo, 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 tuko pamoja sisi. Tunasema hapa Nairobi tulikuwa tumewachwa sana, hatukukuwa na maendeleo. Hii tumeanza kuona kama His Excellency ameingia kwa kazi, si anafanya kazi, si tunaona na macho, na sisi ndio tunaishi kwa hizi manyumba sasa. Tutakuwa natoka pale tuko na tunaishi ndani ya nyumba sawa sawa. Sasa tunasema sisi kama watu wa Nairobi tunashukuru kwa sababu tumepewa development. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na mbunge wa Gatundu Bwana Kagombe.
Kabete hoye! Kanairo hoye! Jambo moja, Your Excellency, hapa hakuna shamba umekuja nayo. Hii shamba imekuwa hapa tangu jadi. Walisema upange mpango hawa vijana wapate kazi. Wewe ukaona shamba iko hapa imekaa bure. Umefanya mpango, wamepata kazi. Mmepata kazi ama mjapata? Hapa mbele unatujengea soko, na hivi iko hivi mpaka huko Gatundu. Hata saa hizi tukienda hapo, vijana wafanya kazi namna hii. Wale walituchallenge wakasema kwamba tutafute ajira, ajira ndio hii, hakuna kipindi, ni kazi. Kwa hivyo tuendelee na ikue mbwekze. Ngumi ni ngapi? Kaende kaende, asante.
Haya, kwa sababu ya mambo yale mengine, mawe, ati niweke mawe. Haya, tulizeni. Si mumesikia kuna mtu hapa nitapatia mawe aweke mawe, si ndio? Lakini mkuwe na order, si namna hiyo?